Serikali imetenga shilingi bilioni 839 kwa ajili ya matengenezo ya mtandao wa barabara ambayo bodi inatakiwa isimamie kuhakikisha zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Kwa sasa una thamani ya takriban shilingi bilioni 20.76 ambazo ni sawa na dola bilioni 8.964. Imebidi nitamke na dola kwa sababu hii ni asset. Inatilia mkazo mkubwa katika kulinda miundombinu ya barabara. Katika kufanikisha hili, serikali imekuwa ikifanya juhudi za mara kwa mara za kuboresha mazingira ya kimfumo na kisera kama vile kuanzishwa kwa TARURA ili kusimamia rasilimali ya barabara au za barabara. Pia serikali imekuwa ikitenga fedha nyingi kwa ajili ya matengenezo ya barabara kama ambavyo tumeona mwaka huu ujao wa fedha tutakuwa na mabilioni 839 tu kwa ajili ya matengenezo ya barabara, sio kujenga, ni matengenezo. Na bajeti hii wakati inaandaliwa na mimi nimekuwepo, lakini baada ya kuona hizi ilibidi nilalamike kidogo, nikaongezewa bilioni 300 kwa ajili ya nyongeza ya barabara zile za kujenga sasa za lami. Watu uharibu miundombinu ya barabara na kusababisha madhara makubwa kwao na kwa wananchi wengine. Baadhi ya uharibifu huo ni pamoja na wizi wa alama za barabarani, kuzidisha uzito, kumwaga mafuta barabarani na kadhalika. Vitendo hivyo vyote havikubaliki katika jamii iliyostaarabika, na kwa kufanya hivyo itahesabika ni kuhujumu na kurudisha nyuma juhudi za kuboresha mtandao wa barabara na kukwamisha juhudi za serikali ya awamu ya tano za kuwaletea wananchi maendeleo wanayoyataka. Hivyo serikali haitavumilia hata kidogo vitendo vya namna hiyo. Ni vyema basi mwenyekiti na bodi kuhakikisha mnazingatia masuala haya muhimu wakati mnatekeleza majukumu yenu.
Fedha kwa ajili ya matengenezo ya barabara hugawiwa katika taasisi zifuatazo: Wizara ya Ujenzi ambayo ndio wizara mama, TAMISEMI, TANROADS na TARURA. Mheshimiwa Waziri, ili kuhakikisha fedha zinatumika kama ilivyopangwa na kazi inatekelezwa kwa ufanisi na weledi, kila mwaka bodi husaini mikataba ya utekelezaji, yani performance agreement, na wakala wa barabara TANROADS na TARURA. Mikataba hii inasaidia sana katika kufuatilia utekelezaji wa kupima kiwango cha ufanisi wa wakala wa barabara. Mheshimiwa Waziri, jukumu la kufuatilia matumizi ya fedha linatiliwa mkazo sana. Bodi ya Mfuko wa Barabara hufanya ukaguzi wa kitaalamu, technical audit, wa matengenezo ya barabara kila mwaka. Ukaguzi huu umekuwa ukisaidia sana katika kuhakikisha kazi zinafanyika kwa ufanisi na weledi na kwamba wananchi wanapata thamani ya fedha, yani value for money, iliyotumika katika kugharamia kazi hizo. Mheshimiwa Waziri, ili kuimarisha ufuatiliaji wa kazi za matengenezo ya barabara kwa kuwashirikisha wananchi, bodi ipo katika hatua za mwisho za kuunda mfumo wa TEHAMA utakaowezesha wananchi kushiriki katika kufuatilia uharibifu na matengenezo ya barabara na kutoa taarifa kwa bodi.
Kuonesha maboresho ya uwanja wa ndege tunazipokea kwa shangwe kubwa sisi kama wakazi wa Mbeya. Lakini hilo pia limeendana na ujenzi wa rada ambao hata wiki mbili zilizopita, wiki moja iliyopita ulikuwa pia ukikagua maendeleo ya ujenzi wake. Kwa sisi pia wananchi wa mkoa huu, kwa niaba yao tunakushukuru sana na utupelekee salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia pili, tumekuwa pia na changamoto kubwa ya mabarabara yetu.
Lakini tumekwishaona mmekwisha anza kwa kasi kubwa katika kutatua changamoto hizi. Tuna barabara yetu hii kubwa ambayo inatoka Iringa kuelekea Tunduma. Barabara hii kwa kweli sasa inahitaji maboresho makubwa sana. Lakini tumekwishaona angalau kilomita 12 kutoka Iyai mpaka pale Igawa umekwisha zimaliza, ambazo ni kipisi cha mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pia tunatarajia ujenzi mkubwa unaweza kaendelea wa hizi kilomita karibu 116 kutoka Igawa mpaka hapa na zaidi ya kilomita 38 kutoka hapa kuelekea mpakani mwa Songwe. Kwa kweli sisi tunazidi kushukuru, lakini tunaleta tena maombi kwako kwamba kazi hii ikionekana inaendelea kwa ufanisi na kwa haraka itaendelea tena kuimarisha serikali na wizara yako ambayo unaiongoza. Lakini jambo la pili, mkoa wetu wa Mbeya pia umekuwa ukikabiliwa sana na maajali kadhaa. Na baada ya kutokea kwa ajali tumekuwa sisi kama viongozi tukitoa matamko kwamba labda OCD hakufanya kazi, labda RPC hakufanya kazi, lakini ukiangalia vizuri mahali ambapo ajali hizo zinatokea, wala hapamuhitaji RPC kuweza kuizuia ajali ambayo iko nje na uwezo wake. Maeneo haya ni kama maeneo ya Igawilo, maeneo ya Mlima Nyoka, maeneo ya Mlima wa Iwambi na baadhi ya maeneo katika milima unapoelekea Chunya. Inawezekana sio rahisi kuomba haya yote kwa pamoja na tukatekelezewa. Tulikuwa tunaomba uharaka wa bypass ambayo itakuwa inazuia haya malori kuteremka kwa kasi na kupishana magari ya abiria katika milima hii ya Igawa, ya Igawilo na hii milima inayotoka na hii milima inayokwenda Iwambi. Tukifanya namna hiyo inawezekana tukanusuru maisha ya Tanzania. Lakini tukifanya namna hiyo inawezekana pia tukaendelea kuukuza mkoa wetu wa Mbeya ambao kwa sasa jiji la Mbeya liko ndani yake. Kwa haya maombi mawili, Mheshimiwa Waziri, tunakuomba sana ukaendelee kutusimamia, na tunaamini hata kabla mwaka 2020 inawezekana pengine tukaona ishara ya utekelezaji wake.
Kitendo cha kuweka kikao hiki kufanyikia hapa Mbeya kimenipa fursa hata mimi ya kutembelea baadhi ya miradi ambayo iko mkoani hapa. Mheshimiwa, nilifika huku kabla yako, kwa hiyo niliweza kupata fursa ya kwenda kutembelea maeneo ya miradi ambayo tunatarajia kuitekeleza. Utakumbuka hivi karibuni ulifika wilaya ya Kyela kuongea na kuelezea jinsi ambavyo tunatarajia kwenda kulipa fidia kwa ndugu zetu wale wa Kasumulu. Kwa hiyo kwa hakika nilienda pia kuwasisitiza waendelee kuwa wavumilivu, pamoja na kwamba muda ulikuwa umepita aliyoahidi Mheshimiwa Rais. Lakini sasa hela ulizoelekeza tayari zimeshafika TANROADS, na tunadhani ndani ya wiki hizi mbili tayari watu watakuwa wametoka hazina na kuja kujiridhisha juu ya ile tathmini iliyofanywa na wenzetu wa Wizara ya Ardhi. Lakini kiujumla fedha yote ipo, ulielekeza ni bilioni 5.7 ambayo watalipwa hao watu kama itakuwa ni madai halali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.